Asubuhi ya leo tasnia ya ngumi nchini Tanzania imeibuka na habari ya kushtua kidogo, niweze kusema hivyo, mara baada ya taarifa ambayo imeandikwa na gazeti la Mwananchi. Habari hiyo imeandikwa kwa kichwa cha habari kikubwa kabisa, niweze kusema hivyo, ambacho inamhusisha bondia namba 1 nchini Tanzania. Habari hiyo imeandikwa kwamba Mwakinyo avuliwa mataji yote ya ubingwa, na taarifa ambayo kama nilivyokuambia ya gazeti hilo la Mwananchi iliyoandikwa na mwandishi Imani Makongoro inasema kwamba baada ya kuvuliwa ubingwa wa mabara wa WBF miezi kadhaa iliyopita, bondia namba 1 nchini Tanzania amekutana na balaa jingine la kuvuliwa ubingwa wa Afrika ABU. Weekend iliyopita bondia huyo alivuliwa ubingwa wa Africa Boxing Union ABU alioutwaa mwezi Mei mwaka jana kwa kumchapa kwa technical knockout TKO Mayala Anton. Hii ni mara ya pili kwa Mwakinyo, bondia namba 1 nchini Tanzania, kuvuliwa ubingwa baada ya miezi kadhaa iliyopita shirikisho la ngumi la dunia WBF kutangaza kumvua ubingwa wa mabara aliyekuwa akishikilia tangu mwaka 2020 kabla ya wiki iliyopita ABU kutangaza kumvua ubingwa wake. Septemba 3 mwaka 2021 Mwakinyo aliotetea ubingwa huo kwa kumchapa Julius Idongo kwa TKO, mapambano yote yakichezwa Dar es Salaam, ingawa hivi karibuni ABU ikimuondoa katika orodha ya mabingwa wake. ABU ilimuondoa Mwakinyo kwenye orodha ya mabingwa kwa kumshusha hadi nafasi ya 3 ya ubora wa mabondia katika uzani wa superweight, huku ikionyesha mkanda uliokuwa ukishikiliwa bondia huyo namba 1 uko wazi hauna ubingwa. Kuvuliwa taji hilo sasa kinamfanya Mwakinyo kutokuwa na mkanda wowote wa ubingwa licha ya pointi zake kumbakisha katika nafasi ya 14 duniani katika uzani wake akiwa na nyota 4. ABU ina kanuni na taratibu zake katika kutetea ubingwa wao. Inapopita miezi 6 bila kutetea, wanakuvua mkanda huo, wameandika gazeti hilo la Mwananchi kupitia kwa mwandishi Imani Makongoro ambaye amezungumza na katibu mkuu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC Yahya Pori, ambapo amesema kanuni za ABU, ubingwa wa mkanda wao unapaswa kutetea ndani ya kipindi hicho, kikipita basi ubingwa huo unatangazwa kuwa wazi. Na ndivyo imekuwa kwa Mwakinyo ambaye tangu alipotetea ubingwa huo Septemba mwaka jana imepita miezi 7 sasa. Lakini pia kuna tetesi kuwa bondia huyo alikataa kutetea ubingwa huo dhidi ya Brandon Tice kwa dola 20,000 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 42, japo taarifa hizo hazijathibitishwa na Mwakinyo wala management yake. Mwakinyo alitoa ubingwa ABU wa mabara Mei 2021 alipomchapa Maimala Anthony kwa TKO na kisha kutetea miezi mitatu baadaye alipomchapa Julius Idongo kwa TKO. Bondia huyo ambaye yupo nchini Marekani hivi sasa alisema kuvuliwa ubingwa kwa kutopigana hakumuumizi sana, kwani matokeo mabovu ingekuwa ni kuvuliwa ubingwa kwa kupigwa. Hiyo ni taarifa iliyoandikwa na gazeti hilo la Mwananchi kupitia kwa mwandishi Imani Makongoro. Na kama Mwakinyo alivyonukuliwa hapo na gazeti hilo la Mwananchi kupitia mwandishi Imani Makongoro, Mwakinyo ambaye kwa sasa kama nilivyokuambia yuko nchini Marekani, yeye amesema kwamba kuvuliwa ubingwa kwa kutopigana hakumuumizi sana, kwani matokeo mabovu ingekuwa ni kuvuliwa ubingwa kwa kupigwa, wakimnukuu Mwakinyo gazeti hilo la Mwananchi. Na nimejaribu kupita katika peji ya Hassan Mwakinyo mwenyewe kujua nini ambacho amekiandika au nini ambacho amekisema kuambia Watanzania juu ya taarifa hiyo. Sijaona kitu ambacho amekiandika mpaka wakati huu na kwenda hewani, bali mara ya mwisho kuandika ilikuwa ni Aprili 9 ambapo Mwakinyo ameandika kwa kumtaka waziri wa michezo kurudisha tuzo za heshima kwa wanamichezo. Mwakinyo ameandika, waziri mwenye dhamana ya michezo, ni wakati wa nguvu yako na chama cha ngumi za kulipwa Tanzania kuandaa tuzo za heshima kwa wachezaji walioleta heshima kubwa. Inachosha akili na kama itoshi, mnavunja matumaini ya boksa wachanga kutoona thamani ya vipaji vya waliotangulia. Hicho ndicho alichokiandika Mwakinyo Aprili 9, na kama nilivyokuambia hajaandika chochote mpaka hivi sasa kuhusiana na hiyo taarifa ya kuvuliwa mataji yote ya ubingwa.
Ukiachana na stori hiyo ambayo imeandikwa na gazeti la Mwananchi kupitia kwa mwandishi Imani Makongoro, nimejaribu pia kutembelea katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo ambaye yeye kama kawaida yake ameendelea kujigamba na kuweka tambo zake mbalimbali kuhusiana na ngumi katika mtandao huo wa Instagram, ukiacha na Twitter ambayo mara kwa mara amekuwa akiitumia sana. Na hivi karibuni, kama unaweza kukumbuka, hapa hapa kupitia katika channel yako hii pendwa, umeweza kufuatilia taarifa za Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho kinajiri katika mitandao ya kijamii hivi sasa, kulishiana maneno na watu kadhaa, lakini pia kujitamba, niweze kusema hivyo, kupitia katika mtandao wa Twitter pamoja na Instagram. Sasa katika mtandao wa Instagram siku mbili zilizopita, Mwakinyo ameandika, Full Guard Vigongo ni moja ya staili yangu pendwa sana ya upiganaji ambayo binafsi napenda kuitumia mara tu ninapohisi ugumu, iwe ni pambano au sparring, na kwa bahati watu weupe hawana chuki za kuacha kusema kwenye ukweli. Lakini mbali na hilo, ni staili pekee haijawahi kuacha mtu kutonisimulia namna ambavyo jisikia baada ya hapo, ima iwe atasema na kupenda au kutopenda, akiandika Hassan Mwakinyo akielezea staili hiyo ya full guard vigongo kuwa ni moja ya staili yake pendwa kabisa ya upiganaji ambayo binafsi anaipenda kuitumia mara baada anapoona au anapohisi ugumu, iwe katika pambano au katika sparring. Ni Hassan Mwakinyo huyo akielezea staili hiyo ya full guard vigongo. Kumbuka Hassan Mwakinyo hivi sasa ana AKA yake ambayo anajiita Tanzania Tornado. Hii ni AKA ambayo alipewa katika mazoezi na mmoja ya watu ambao wanasaidiana katika mazoezi, niweze kusema hivyo, ni kocha huyo kutoka huko nchini Marekani. Yeye amempa jina hilo la Tanzania Tornado kwa maana ya kimbunga kutoka Tanzania, na yeye mwenyewe Hassan Mwakinyo akisema ina maana kubwa sana kwake, kwa watu kujenga imani kubwa juu yake. Na yeye mwenyewe alisema kwamba anavyojiamini, alishajiambia binafsi kwamba kwa kuwa Mungu hafi, basi yeye kama Mwakinyo hatachoka, akilipokea jina hilo la Tanzania Tornado au kimbunga kutoka nchini Tanzania. Nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho wamekiandika gazeti la Mwananchi kupitia kwa mwandishi Imani Makongoro juu ya Mwakinyo kuvuliwa mataji yote ya ubingwa? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.